Mziki wa Bongo Flava umezidi kukua siku hadi siku, na hii inajieleza kutokana na kile ambacho kinaendelea kutokea kwenye digital platform mbalimbali, lakini pia sehemu mbalimbali za streaming za muziki. Leo Harmonize ametoa wimbo wake, wimbo wa Mdomo, wimbo ambao umeleta gumzo mjini. Instagram pamoja na Twitter na sehemu zingine huko pamechafuka sana, watu wanajadili kuhusiana na Mdomo, wimbo ambao ndani ya sekunde 24 umepata views milioni 1.3. Ni kitu ambacho kimewashtua wengi sana na kikawashangaza wengi sana. Lakini kutokana na maoni mbalimbali kutoka kwa watu ambao wanafuatilia mziki wa Tanzania, mashabiki wa mziki wa Bongo Flava, Harmonize imebidi aje kujibu kuhusiana na hii trend ambayo inazungumziwa. Kumbuka wasanii wa Konde Gang, Ibrah pamoja na Harmonize huwa wakitoa nyimbo zao huwa zinaenda mbali sana kwa muda mfupi sana, yani zinagonga views milioni 1 kwa muda mfupi sana na zinastaki hapo hapo, yani zinakuwa hazisogei tena. Harmonize amejibu kuhusiana na walimwengu, kitu ambacho alikuwa anakisema kwamba huenda ametumia marobot kuview video hiyo ambayo yeye ameiposti. Ameposti majibu yake akiambatanisha na posti moja ya Diamond Platnumz ambayo inamuonyesha akijibu kuhusiana na hilo swala ambalo naye aliwahi kuingizwa kwenye ishu kama hiyo ya kuview kwa kutumia marobot kwenye wimbo wake wa Wa ambao ulienda mbali sana kwa muda mfupi sana. Na ameposti video hiyo akiambatanisha na caption ambayo inasema kwamba sema wewe Chibude Chibudenga, nikisema mimi watasema zinaongea bangi. Na hii ndio majibu yake Harmonize, lakini pia kuna majibu mengi tu ambayo amekuwa akiyatoa akimaanisha kwamba hajatumia marobot wala hajanunua views. Views ambao wameangalia basi hao ni views real kabisa, watu ambao walikuwa wanamsubiri Harmonize, walikuwa wakisubiri wimbo wa Harmonize. Leo Spotify wametoa list ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana mwezi huu, mwezi April, ambapo Harmonize pia kwenye hili ameibuka kidedea akishika namba 1 kwa kuwa na wasikilizaji wengi zaidi huko Spotify. Amesikilizwa na watu zaidi ya 872,656 ndani ya huu mwezi, na hii pia inaendelea kumweka Harmonize kwenye sehemu nzuri pia ambayo inamuonyesha kabisa ni mtu ambaye ameshakuwa yuko na fan base kubwa kwa sasa hivi kwa Tanzania. Ni msanii ambaye anafuatiliwa na watu wengi zaidi. Mimi naitwa Imam Afrika na hii ni iDreams Media. Endelea kutufuatilia, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pia na kushare.